Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amemwomboleza Ezra Kabuga, mwakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Kiambu, kama kiongozi mahiri. Kabuga alipoteza maisha yake katika ajali ya barabarani mapema Jumapili katika barabara ya Thika eneo la Juja alipokuwa akisafiri kutoka Nairobi akielekea mji wa Thika, wakati gari alilokuwa akisafiria lilipogonga lori kutoka upande wa nyuma.
Jumapili asubuhi katika barabara ya Thika, ajali ya barabarani ilitukia iliyohusisha gari aina ya Subaru Forester na lori. Ajali hiyo ikisababisha kifo cha mwakilishi wadi maalum wa kaunti ya Kiambu, Ezra Kabuga, ambaye inasemekana alikuwa akisafiri kutoka Nairobi kwenda mjini Thika. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Juja, Michael Mwaura, ajali hiyo ilitukia saa 12 asubuhi. Kabuga ambaye alikuwa akiendesha Subaru Forester kutoka Juja kuelekea Thika aligonga nyuma ya lori na kufariki papo hapo.
Mara ya mwisho tumeonana na yeye jana, kama vile wengi wanajua, tulikuwa kwa Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua huko Karen, na tulikuwa tumepeleka bill ambayo tumepitisha hivi juzi, the alcoholic bill.
Mwili wa Kabuga unahifadhiwa katika makafani ya Montezuma Monalisa Kabati, kaunti ya Murang'a. Viongozi wakiongozwa na Rais William Ruto wamemwomboleza Kabuga kama kiongozi mchapakazi.
Sisi kwetu kanisani, ukiwa mwanasiasa hatukupatiangi cheo ingine kwa kanisa, lakini Ezra alikuwa anaenda overboard. Wakati kuna jambo lolote kwa kanisa, Ezra ungemuona akiserve. Alikuwa like a permanent usher.
Alikuwa MCA mwenye kamati ya budget, alikuwa anatusaidia sana kufanya hesabu. Tena alikuwa MCA wa ICT mwenye alikuwa anatusaidia sana katika county kumigrate kutoka manual collection to digital collection of revenue.
Sisi kama watu wa Kiambu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mzuri sana. Kiongozi alikuwa ni mtu wa watu na mtu anapenda watu na mtu ambaye alikuwa ako kwa laini ya mbele ama mstari wa kwanza kuthibitisha wana youth wamekuwa wamesimamiwa vilivyo.
Tukiachana na